Najua upo tayari kabisa kuangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili. Basi karibu nami, naitwa Mkamiti Kibayasi, na kwanza zifuatazo ni dondoo za niliyokuandalia katika Zulia Jekundu. Rihanna amejiunga rasmi na tamthilia ya Bates Motel. Iggy Azalea ameonekana mtaani akitesa na French Montana. Justin Timberlake analinganisha ulezi na movie ya The Matrix. Mark Wahlberg anaandaa filamu Transformers The Last Knight. Na Jake Gyllenhaal anarudi mtaa wa Broadway na kitu Burn This. Rihanna, ukipenda mwite Riri, hivi ninavyokueleza ameshaingia mkataba wa kuigiza tamthilia ya Bates Motel ikiwa inaanza msimu wa 5 na ndio wa mwisho. Basi Riri atakuwa akiigiza kama Marion Crane. Ninajua umeshazoea kumwona Rihanna akiimba jukwani, basi sasa utapata fursa ya kujua upande mwingine wa Riri katika show hii, akiwa anaigiza kipengele muhimu sana cha kuvutia, akipiga kelele za hapa na pale. Na jambo zuri zaidi, kabla ya kujiunga na show hiyo, Riri mwenyewe alikuwa mmoja kati ya mashabiki wa show hiyo. Mwanadada Iggy Azalea anagonga vichwa vya habari hivi sasa ni baada ya kuonekana mtaani akiwa na French Montana. Kwa mujibu wa jarida la US, wawili hao walihudhuria show ya Jennifer Lopez au ukipenda J-Lo huko Caesars Palace kabla ya kwenda kupati kwenye klabu ya usiku huko Las Vegas, huku kila mmoja akionekana kufurahia muda mzuri waliokuwa nao pamoja kwa wakati huo. Jambo hilo limetokea muda mfupi tu baada ya Iggy Azalea kuachana kimapenzi na Nicky Young. Wafuatao ni macelebrity wanaoadhimisha siku zao za kuzaliwa kwa mwezi huu wa Julai. Jennifer Lynn Lopez, ukipenda mwite J-Lo, anatimiza miaka 47. Ni mwimbaji, mchezaji dansi ambaye ameuza zaidi ya rekodi milioni 20 duniani kote. Vilevile ni mwigizaji filamu na mwanamitindo. Jason Statham anagonga miaka 42. Ni mwigizaji filamu aliyepata umaarufu mkubwa kwenye ushiriki wake katika tamthilia ya filamu ya The Transporter na Snatch. Filamu nyingine alizoigiza ni pamoja na War, Death Race na kadhalika. Sandra Bullock anatimiza miaka 52. Ni mwigizaji filamu ambaye ameshinda tuzo ya Academy kwa ushiriki wake bora katika filamu ya Blind Side. Pia ameshawahi kushiriki vipengele muhimu katika filamu kama vile Speed, Gravity, The Proposal na kadhalika. Kevin Spacey anagonga miaka 57. Ni mwigizaji filamu ambaye ameshinda tuzo ya Academy kwenye ushiriki wake mahiri katika filamu kama American Beauty, The Usual Suspects na kadhalika. Terry Crews anatimiza miaka 48. Ni mwigizaji na mchezaji wa zamani wa NFL ambaye amefahamika sana katika tamthilia ya Everybody Hates Chris. Justin Timberlake ameliambia jarida la Vanity fikra zake za kuwa baba, akisema inakuwa mwangaza tofauti akilinganisha na filamu ya The Matrix. Unafungua mlango na kukutana na familia nyingine katika upande mwingine wa maisha. Hivi sasa celebrity huyu anafurahia maisha ya ulezi akishirikiana na mkewe Jessica na mtoto wao wa kiume mwenye umri wa miezi 15, Silas Randall. Mazingira ya maandalizi katika utengenezaji filamu ya Transformers 5 yanatisha. Picha za hapa na pale za Mark Wahlberg na Josh Duhamel huko Pontiac, Michigan, ambao ndio vinara kwenye filamu hiyo, wakishirikiana pia na Laura Haddock, wanaonekana kuwa na harakati nyingi katika mazingira ambayo sio rahisi kuelezea kihivyo. Filamu hiyo inatarajiwa kutoka Juni 23 mwaka ujao. Ninazungumzia mwaka 2017.
I'm here with Mike and Dave Stengel. They are looking for dates for their sister's wedding in Hawaii.
Let's make these guys take us to Hawaii.
We're looking for nice girls.
We're gonna look respectable as
They're leaving. It's all part of the plan.
Are you okay?
I am now.
I saved your life!
Okay? I saved your lives!
Yeah.
Grandma, I'd meet Alice. She's super smart.
Tatiana, she's a school teacher.
The key to teaching children is repetition. You'd be surprised how stupid they are.
Tatiana, they've got cockbusters.
That sounds like you guys are like watching porno or...
No, they have the Rodfather. I don't know if we're gonna get it though, if we haven't seen The Godfather.
Get it all lit, I'm a freak little bitch.
Who are these girls?
They're supposed to be making us look cool.
Whoa! Let me throw it down.
Oh my gosh, she's Superman!
Your turn, Mike!
Don't ever do that.
I could do anything that they could do.
Is it okay?
Hey, pretty lady.
That's a male. You get too close, he'll knock you to the ground.
You gonna fight one of those?
Oh, I wish. I have to fight a Kuntz. He was my brother once. And now he'll consider me a deserter. Whatever happens, do not interfere.
You sure you don't want me to shoot him?
Dory?
Dory!
Dory!
I remembered something. That's not possible. Is it? Okay, is it like a picture in your head and then you think I've seen this before? I just used the word before, which means I'm remembering something. What was I talking about?
Somewhere.
My family! They're out there somewhere. I have to find them. I remembered something important.
Something important? What?
Something about a clam or...
No.
No, an oyster.
No.
Mollusk?
No.
Something?
No.
I don't know.
No clam.
Hello, I'm here about the receptionist job.
Hi. You're hired.
God, you're all sweaty.
There are people out there that need our help.
Okay, I got it. We need to form a group and build something to fight these damn ghosts.
That's exactly what we already do here.
Oh, we're the Ghostbusters!
Something big is gonna happen.
I think the word we're looking for is apocalypse.
I will kick the unliving crap out of you, and you, especially you.
We don't want mass hysteria.
Get out of the city! Get out of the city!
Kevin, can you answer the phone?
I can't. It's in the fish tank.
The one on the desk.
Oh, that one. What's the place called again?
Conductors of the Metaphysical Examination.
Got it. Ghostbusters.
Patty! Don't move!
You got a,
No, I'm tired.
No, no.
Listen.
I'm just gonna go ahead and take off. How about that?
I don't really think that's a good idea.
No. Going to take off. Don't upset the ghost. Really?
Welcome, my dogs!
Welcome.
Tell me you got that!
Heck yes, I did.
Max, this is Duke. He's going to be your brother.
This is my apartment now and my new bed.
Ah! Oh, dude, Katie's gonna be so upset. Katie's gonna flip out.
It's just one vase.
Is it, Duke? Is it?
No, no.
Hey, Max!
What?
Wait!
Where is Max?
Whoa, help me!
Oh, nobody can help you.
I'm headed downtown.
Pops knows everyone. Max is as good as found.
How you been, old timer? Paralyzed.
Great.
I'm busting you out of here.
To the sewers!
What's that?
Password.
Don't ask the leader for the password!
You're driving like an animal.
Feel heroic and handsome. I'm a little wet, but I still look good.
The Secret Life of Pets.
Hello, hii ni VOA Washington Bureau, mimi ni Mary Mgawe.
VOA habari kwa Kiswahili.
Baada ya kumaliza ziara yake hapa Washington, Papa Francis
Pata habari,
Huo walisema fedha nyingi zimepatikana.
ripoti mpya,
Jambo muhimu zaidi kutokea kwenye kikao hiki ni ukweli kwamba katika maeneo kadhaa barani Afrika.
uchambuzi wa kina. Angalia, soma na sikiliza.
Wiki hii alikuwa katika
TV, simu ya mkononi, radio. VOASwahili.com.
Jake Gyllenhaal bila shaka siyo jina geni kwako kama ni mpenzi wa filamu. Basi kwa mara nyingine kijana huyu amerudi kwenye jukwaa la Broadway akiigiza vipengele tofauti kwenye changamoto kubwa sana katika filamu hiyo. Gazeti la New York Times linaripoti kwamba Jake atarudi jukwani kung'arisha filamu ya Burn This katika vipengele ambavyo awali viliigizwa na Edward Norton na John Malkovich. Filamu inatarajiwa kutoka rasmi mwakani mwaka wa 2017. Amber Heard sasa anaonekana kula raha na bilionea Elon Musk. Kwa mujibu wa Page 6, wawili hao walitumia siku 4 wakiwa Delano South Beach huko Miami. Wakati huo huo, vyanzo vya karibu na wote Musk na Heard vinaeleza kwamba wana urafiki tu wa kawaida na hata huko ufukweni walilala vyumba tofauti. Kabla ya hapo, Amber aliripotiwa kwenda dina nyumbani kwa jamaa huyo Los Angeles, na pia alishawahi kwenda ofisini kwake mara kadhaa na kuwa pamoja wawili katika mazungumzo tu ambayo hakuna anayefahamu nini kinachoendelea. Hollywood imepoteza nyota mwingine, ninamzungumzia Garry Marshall ambaye alibuni na kutengeneza show kabambe zilizovuma katika luninga. Gary amefariki akiwa na umri wa miaka 81 kutokana na matatizo ya homa ya mapafu. Familia yake imemwelezea Gary kwamba ni mtu aliyependa sana kuelezea hadithi, kuchekesha watu na kadhalika. Alizaliwa katika mji wa Bronx kwenye jimbo la New York hapa nchini Marekani. Baadaye alihamia Los Angeles mwanzoni mwa miaka 1960. Ameacha mke walioishi naye kwa miaka 50 wakiwa na watoto watatu, dada zake wawili na wajukuu kadhaa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Zulia Jekundu lina muombea kila la kheri. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Na sasa basi, mtazamaji wangu wa Zulia Jekundu, ninakuletea masuala ya fasheni kwa macelebrity ndani ya Zulia Jekundu na VOA Swahili. Jennifer Aniston anatoa marashi mapya katika majira haya ya kipindi cha joto kali summertime, yakiitwa Beachscape Jennifer Aniston, ambapo yatakuwa ni marashi yake ya 4 kuingia katika biashara. Kwa mujibu wa jarida la LA Life and Style, marashi hayo yatakuwa na harufu kama vile matunda fresh, warm woods na yamebuniwa ili kukutuliza kiakili pale unapoyatumia. Mtazamaji, ni kweli unapokuwa baba unajifananisha maisha yako kama filamu ya The Matrix? Tuandikie kwenye moja ya mitandao yetu kama inavyoonekana kwenye luninga. Shukrani mtazamaji wa Zulia Jekundu na VOA Swahili kwa kuangalia Zulia Jekundu hivi sasa. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ungana nami wiki ijayo, lakini kwa wakati huu ninakutakia weekend poa, nyororo, na ninakwambia